Naomba msimame, tunaenda kumsifu Yesu. Namna hii. Baraka zishuke kama chombo, ziniangukie, make inizidi kuniongoza, nisiaibike dunia ikinichokoza. Kumbuka Yesu anaona, nikifili naogopa, acha nipiganie.
Kama si we Baba, ningekuwa wapi leo? Kama si we Baba, nisingekuwa hapa leo. Naona ni we Baba. Ah, najua ni we Baba.
Kama si wewe
Ah, kama si we Baba, ningekuwa wapi leo? Kama si we Baba, nisingekuwa hapa leo.
nisingekuwa hapa.
Naona ni we Baba.
Ah,
Ah, najua ni we Baba. Ah,
baraka zishuke kama chombo, ziniangukie, neema yake inizidi kuniongoza, nisiaibike dunia ikinichokoza.
hey, hey.
Kumbuka Yesu anaona, nikifili naogopa, acha nipiganie.
Kama si we Baba, ningekuwa wapi leo? Kama si we Baba, nisingekuwa hapa leo.
Nisingekuwa hapa.
Naona ni we Baba.
Ah,
Ah,
Haleluya. Haleluya. Acha wivu, mshangilie Yesu. Haleluya. Makofi hayatoshi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Watoto wamependeza, hawajapendeza? Amen. Hii sio Generation Z jamani. Hii ni generation Yesu. Mshangilie Yesu kwa hiyo. Haleluya. Tamkaribisha wimbo unaofuata Karen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anastahili heshima na utukufu. Amen. E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, umeniokoa.
Ah, umeniokoa.
E Baba, umenibariki.
Ah, umenibariki.
E Baba, umeniokoa.
Ah, umeniokoa.
E Baba, umenibariki.
Ah, umenibariki.
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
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 E Baba, umeniokoa.
Ah, umeniokoa.
E Baba, umenibariki.
Ah, umenibariki.
E Baba, umeniokoa.
Ah, umeniokoa.
E Baba, umenibariki.
Ah, umenibariki.
Let's go. E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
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 E Baba, umeniokoa.
Ah, umeniokoa.
E Baba, umenibariki.
Ah, umenibariki.
E Baba, umeniokoa.
Ah, umeniokoa.
E Baba, umenibariki.
Ah, umenibariki.
Vigelegele kwa Yesu. E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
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 Nisikie kanisa. E Baba, E Baba, E Baba, umenibariki. Amen.
Yes. Haleluya. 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 Tumshangilie Yesu zaidi kwa makofi. Hivi tuko kwenye series ya kanisa lenye mguso, si ndio? Nadhani mnaona kanisa lenye mguso.
Shangilia Yesu. Haleluya. Haya watoto, nawashukuru praise team yangu nzuri. Mungu awabariki sana. Mmefanya vizuri. Washangilie wakiwa wanashuka. Haleluya. Haya, wapigie makofi mpaka waishe kabisa. Kanisa kubwa hili. Taratibu. Baba, tunaomba kanisa halitoshi jamani. Tunaomba kanisa liongezwe. Mnaona vile ambavyo tumechukua nusu ya kanisa ni watoto. Haleluya. Wazazi mnafanya kazi nzuri sana. Amen. Tunazaa na kuongezeka. Haleluya. Bado hamjaona. Sema bado hamjaona. Yes, sisi tuna siku moja tu ya kuwafundisha Jumapili. Wewe mzazi una kazi ya kuwafundisha zaidi. Wewe una kazi ya kuwa nature zaidi ukiwa nyumbani. Haleluya. Haleluya. Nitamkaribisha Gladi. Bado hamjaona. Sema bado hamjaona. Nitamkaribisha Gladi Pancha. Yes.
Haleluya. Tumshangilie Mungu zaidi. Tuna uhakika generation ya kesho Mungu ana watu. Haleluya. Tuna watumishi wakubwa siku ya baadaye na kesho. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tunaona jinsi ambavyo watoto wamepewa vipawa. Haleluya. Kwa hiyo kama wazazi tuendelee kuvichochea. Yaani ukiona mtoto wako ana kitu, tuendelee kukichochea. Gladi ni mtoto wa form 1. Bwana Yesu asifiwe. Na amerekodi, ana CD yake, si ndio eh? Si ndio Gladi yuko wapi? Ana CD yake jamani. Kwa hiyo tumsupport pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi wakati huu niwakaribishe watoto wadogo ambao wana mistari ya moyo. Watoto wadogo wenye mistari ya moyo, kimbia mbele. Madarasa ya watoto tumegawanyika madarasa mawili, wa miaka 0 mpaka miaka 6 darasa la wadogo, na kuanzia miaka 7 na kuendelea darasa la wakubwa. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Aaron Michael Swai. Napenda mstari wangu wa moyo. Mithali 1 mlango wa 8. Wanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Naitwa Pastor Aaron huyo, mshangilie Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Pitali na mstari wangu wa moyo Mithali 1:7 naona asema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu dharau heshima na adabu.
Kwa majina naitwa Daniela, naenda kusoma mstari wangu wa moyo Wafilipi 4 mstari wa 4, nao nasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Emmanuel Sana, Zaburi 23 mstari wa kwanza anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abraham Johnson Mcharo na mstari wangu wa moyo Zaburi 5 mstari wa kwanza nao nasema, E Bwana, uyasikize maneno yangu, kuangalia kutafakari kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Susan Wilson Mshana. Zaburi sura ya 1 mstari wa 2 unasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Beyonce Samuel Beyu. Nina mstari wangu wa moyo Waefeso 6 mstari wa 4, nao unasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Tamira Naomi White. Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Wilson Kisanga na mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 37 mstari wa 23, nao nasema hatua za mtu za maisha na Bwana, na aipenda njia yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ibrahimu Ayubu na mistari yangu ya moyo
Zaburi 37 mstari wa 4 nao nasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Wafilipi 4 mstari wa 4 nao nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 nao nasema, furahini siku zote. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 nao nasema, ombeni bila kukoma. Yakobo 4 mstari wa 7 nao nasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Zaburi 119 mstari wa 11 nao nasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Amen.
Nyie hamuogopi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Bless na Isaka Katongo. Nakuja kusema mstari wa moyo. Waefeso 6 mstari wa 2 hadi wa 3, nao nasema, waheshimu baba yako na mama yako, amri kuu yenye ahadi, ukae siku nyingi katika dunia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Vivian Joseph Kiria. Nasema mstari wangu ya moyo. Ombeni nanyi mtapewa, pigeni hodi nanyi mtafunguliwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Daniel Salim Shara na mstari wangu wa moyo. Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 nao nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na majina naitwa na Maeni la Mnyaki na mstari Warumi 6 mstari wa 14 nao nasema, kwa maana dhambi haitatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Gideon Peter Mtui na mstari wangu wa moyo Methali 10 mstari wa kwanza nao nasema, mwana wenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye.
Sogeza karibu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tukisema watoto waseme mistari ya moyo hapa mtashangazwa. Tunaomba tulete wakubwa nao sura nzima. Yaani kama ni Zaburi ya kwanza mpaka mwisho wameshika. Hallelujah. Kubwa. Haya wadogo tuwashangilie kwa makofi, wamefanya vizuri. Tuwashangilie kwa makofi. Haya, wakati wanaenda washangilie kwa makofi. Hallelujah. Haya wale wakubwa.
Kama tulivyosema mwanzoni, watoto tuna madarasa mawili. Watoto wadogo ni 0 mpaka 6, watoto wakubwa ni kuanzia miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anointi Noeli Isaka Katongo na mstari wangu wa moyo unatoka katika Yakobo 3 na nasema, ndugu zangu, msio walimu wengi mkijua mnajitafutia hukumu kubwa zaidi. Maana twajikaa sisi sote katika mambo mengi. Mtu asiyejikaa ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia mwili wake kuwa kama ijamu. Angalieni twaitia ijamu katika vinywa vya farasi, ili watu wamtii na Mwili wao wote kuwa kama ijamu. Maana tena angalieni jinsi merikebu ile ingawa ni kubwa na kuchukuliwa na pepo kali, kugeuza kuwa mskani mdogo sana, popote anapokuzilia kuwa kama nahodha. Vivyo ulimi ni kiungo kidogo katika mwili, hujivunia majivunio makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Bali ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu umetia katika mwili wetu, na utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, huwasha moto maumbile wa jehanamu. Maana kila mnyama, ndege na vitambavyo na vimo baharini vimeshajifunga na kufugwa na binadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletao mauti. Maana twamwibini Bwana Mungu wetu, twalaana wafanya mfano wa Mungu. Je, chemchemi hutoa maji machungu na maji matamu? Ndugu zangu, watia aweza kuzaa zeituni na mzabibu? Je, chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu? Ni nani aliyekuwa na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi yake kwa mwendo mzuri, kwa upole na hekima. Lakini ukiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi moyoni mwenu, msijisifu na kusema uongo katika kweli. Hekima hizo sio zitokayo juu, ni za duniani na kitabia za binadamu na shetani. Hapo palipokuwa na wivu wenye ugomvi, ni hapo palipokuwa na kila tendo chafu na kila tendo baya.
Amen. Tumpigie makofi. Amina. Sisi watoto wakubwa tunashika sura, si mmeona eh? Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Frank Kiwia, nipo hapa kusema mstari wangu wa moyo Zaburi sura ya 27, nao wasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia nile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa na kuanguka. Jeshi lijipangapo kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini neno moja litokalo kwa Bwana. Nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, na kuuona uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri katika banda yake siku ya mabaya, atanistiri katika hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kimeinuliwa juu ya maadui zangu wanaonizunguka. Nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nami nitamhimidi Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu, ninalia, unifadhili, unijibu. E Bwana, uliposema tafuteni uso wangu, moyo wangu wasema, E Bwana, nitautafuta uso wangu. Usinifiche, usijitupe na mtumishi wako kwa hasira, maana umekuwa msaada wangu. E Bwana, usinitupe. E Bwana Mungu wa wokovu wangu, baba yangu na mama yangu waliniacha, Bwana ukanikaribisha kwako. E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka. Kwa sababu yao wanaoniotea, usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea. Katika nchi ya walio hai naamini nitauona uzuri, naamini nitauona wema wa Bwana. Naam, mngojee Bwana huwe hodari, upige moyo konde. Naam, mngojee Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. My name is Adrian White, and Proverbs 29, chapter 29, verse 23 says, "A man's pride will bring him low, but humble in spirit will retain honor." Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Deborah Wilson Kisanga na mstari wangu wa moyo Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa sita, nayo nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya yote, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Destiny Dickson Mtalatinya. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo unatoka Mithali sura 31 mstari wa kwanza hadi wa 7. Na unasema, maneno ya Mfalme Lemueli mausia aliyofunzwa na mamaye. Tena nini, tena ni mwana wa tumbo langu, tena ni mwana wa nadhiri zangu. Usiwape wanawake nguvu zako wala moyo wako, usiwape wale waharibiao wafalme. Ele Lemueli kunywa mvinyo, haiwafai wafalme, haiwafai wafalme, wala haiwafai wakuu waseme kiwapi kileo, wasije akanywa na kusahau sheria na kuipotosha imani ya mtu aliye taabuni. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe akasahau umaskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Prego Charles na mstari wangu wa moyo Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 7, nao unasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye hulaumiwa ni kama mnyama. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Mtu atathibitika kwa njia ya uovu, na shina la mwenye haki halitatolewa kamwe. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, na kila aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu ni hadaa. Maneno ya mtu mwovu huotea damu, bali kinywa cha wanyofu kitaokoa. Mwovu huangamia hata hayuko tena, bali nyumba ya mwenye haki itasimama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rehema Yusuf. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo natoka katika Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka 6, naye anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Nami nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Tuwashangilie watoto. Haleluya. Na tutafanya tena baadaye watoto na presentation fupi. Niwakaribisha wale wenye presentation kwa haraka kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Karen. Leo tunaenda kuongelea kuhusu matunda ya Roho. Matunda ya Roho ni kama vile unaweza kuchukua tunda na kulila na kusikia utamu wake. Ni vile vile matunda ya Roho yanatakiwa kuwa katika maisha ya Mkristo. Matunda ya Roho ni matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 naye inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uaminifu, utu wema, fadhili, uvumilivu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Diva na nasoma mstari wangu wa moyo Wakorintho wa kwanza mstari wa 13 unasema, hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa kengele inayolialia au toazi limavumalo. Pili nasema hivi, ningekuwa na karama ya unabii na kujua siri zote na maarifa yote, hata kama nina imani kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, huhifadhi, upendo huoni sudu, upendo hautabiriki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ibrahimu Ayubu. Nakwenda kuongelea kuhusu tunda la Roho ambalo ni furaha. Furaha ni mhemuko chanya juu ya jambo. Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 mstari wa 16 nao nasema furahini siku zote. Pia vile vile kwenye Biblia inatuambia Wafilipi 4:4 nao nasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sharon Emanuel, nitaenda kuzungumzia tunda la amani. Amani ni hali ya raha na usalama bila ugomvi. Natoka katika kitabu cha Warumi 14:19, naye nasema basi kama ni hivyo, nafuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mirabel Julius Maginga. Tunda letu la leo ni utu wema. Nini maana ya utu wema? Utu wema ni kuwa na hali ya moyo wa huruma, upendo na kujali. Imetokana na Wafilipi 6 mstari wa 45. Nao nasema, mtu mwema katika hazina njema, moyo wake hutoa yaliyo mema. Mtu mwovu katika hazina mbovu, moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa kinywa chake hunena yaliyo ujaza moyo wake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abednego Daudi Kayega. Leo kuja kuongelea furaha. Furaha ni hali ya kuwezesha kitu kiende. Zaburi 37 mstari wa 21. Asiyo haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Blessing Ernest. Tunda langu la Roho ni uvumilivu. Ni utayari wa kubali hali au hisia tofauti na zako au matarajio yako. Imetokana na Luka 8 mstari wa 15, nao nasema, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyoofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda yake kwa kuvumilia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angel Agustina Sei. Naenda kuongelea tunda la Roho, upole. Upole ni hali ya kuwa mwaminifu na kukubali kila kitu ambacho kitaendelea kwenye maisha yako. Inatokana Zaburi ya 147 mstari wa 6, nao nasema, Bwana huwategemea wapole na huangusha chini wale wenye jeuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abija Aaron Michael Swai. Nasema matunda ya Roho. Moja tunda la Roho ni kiasi. Kiasi ni uwezo wa kujitawala. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 nao unasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Asanteni.
Umemaliza? Haleluya. Mnabarikiwa eh? Mnabarikiwa kanisa. Takaribisha sala wale walioandaliwa kwa risala tunawaomba. Na Mungu awabariki sana, watu wamebarikiwa kwa ajili yenu. Hili ndio kanisa lenye mguso. Haleluya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ifuatayo ni risala kutoka idara ya watoto. Amen. Yaliyomo: utangulizi, malengo, mafanikio, moto, mapendekezo, hitimisho. Utangulizi. Baba yetu Bishop Dickson Mtalitinya na Mchungaji Elizabeth Mtalitinya, mchungaji na mama mchungaji kiongozi, wachungaji, viongozi wa idara na washirika wote kwa ujumla, tunawasalimu katika jina la Yesu.
Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali alichotupa siku ya leo tunaposherehekea uwepo wa watoto katika kanisa letu. Kipekee tunapenda kumshukuru baba yetu Dickson B. Mtalitinya pamoja na mchungaji kiongozi Pastor Dennis Mrai kwa kuturuhusu watoto kutumika katika kanisa hili. Malengo: kuwa na madarasa angalau matatu ya watoto ili kuweza kuwafundisha neno la Mungu kulingana na umri husika, kuwa na matukio ya watoto nje ya siku za Jumapili, kuandaa kambi ya watoto ambayo kwa kawaida huwa inafanyika kila mwaka mwezi Juni, kuanzisha darasa la teenagers kwa ajili ya watoto kati ya umri wa miaka 13 hadi 18. Mafanikio. Tunapenda kushukuru uongozi wa kanisa kwa kutujengea madarasa mazuri ambayo tumefanikiwa kuendelea kuwagawanya watoto katika makundi makuu mawili, miaka 0 mpaka miaka 6 na miaka 7 mpaka miaka 12. Tumefanikiwa kuwafundisha neno la Mungu watoto mnamo kila Jumapili katika ibada zote mbili. Tumeweza kuandaa sikukuu ya watoto kwa mwaka huu ambayo inafanyika leo tarehe 15 mwezi wa 9 2024. Changamoto: kutokuwa na eneo la watoto kuchezea, yaani playground, kwa ajili ya watoto wadogo kabisa, maana hawawezi kukaa darasani kwa muda mrefu kama watu wazima. Tuna uhaba wa walimu wa watoto, hususan walimu wa kiume. Tunao uhaba wa vifaa vya kufundishia kama ubao, picha na majarida mbalimbali ya watoto. Lakini pia changamoto nyingine ni watoto kutofuatiliwa nyumbani tunapowapa mistari na mazoezi mbalimbali ya kukariri na kujifunza wawapo nyumbani. Mapendekezo. Idara ya watoto tunayo mapendekezo yafuatayo kwa uongozi wa kanisa na wazazi kwa ujumla. Tunaomba kutengenezewa eneo la michezo la watoto pamoja na vifaa vya michezo kama mipira. Tunaomba kupatiwa vifaa vya ufundishaji kama ubao, picha, vitabu na majarida mbalimbali ya watoto. Pia tunawakaribisha watu wanaoweza kufundisha na kujiunga na huduma ya walimu wa watoto, hasa walimu wa jinsia ya kiume. Tunaomba wazazi kuwafuatilia watoto kwa ukaribu juu ya vile vinavyofundishwa kanisani na kuwafundisha neno la Mungu wawapo nyumbani. Hitimisho. Idara ya watoto tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa askofu, mchungaji kiongozi, wachungaji, viongozi wa kanisa, wazazi na kanisa kwa ujumla kwa kuendelea kutulea na kutufundisha watoto katika njia ya Bwana. Pia kipekee sana tunapenda kumshukuru mama mwenyekiti Dionisia Swai kwa kuilea idara ya watoto kwa moyo na upendo na kujitoa. Mungu akubariki mama. Amina. Mungu awabariki sana kanisa. Shalom. Ripoti na walimu idara ya watoto na kusomwa kwenu na Gloria Mloka. Barikiwe.
Haleluya. Haleluya. Kinachofuata sasa hivi ni dancing na wale wa dancing naomba mje kwa haraka tuokoe muda.
Ooh, ooh.
V50.
Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nilipeke kaa nami Yesu, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nilipeke kaa nami Baba yangu we, kaa nami, kaa nami, Mungu wangu we, kaa nami, kaa nami, oh, Yesu kaa nami, Baba we, Baba usiniache, kaa nami, kaa nami, kaa nami, oh, kaa nami,
You can't hide. Can't hide. Come here. You can't hide from me. I want your soul.
Abi, who's the enemy? Blockage everywhere. No survivor. Olúwa mi o, I don't care. Yeah. It's a song of revival.
I release the blessings. It's a happy day in here. I release the blessings. No more shame and pain. It's a happy day in here. You believe it, say amen. I release the blessings. No more shame and pain. It's a happy day in here. You believe it, say amen. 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 Say amen. You believe it, say amen. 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 You say amen. Amen. Say amen. Amen. I release the blessings. No more shame and pain. It's a happy day in here. You believe it, say I release the blessings. No more shame and pain. It's a happy day in here. You believe it, say amen. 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 Say amen. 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 You say amen. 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 Say amen. I believe it, say amen.
When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. Where you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. The world should know you're almighty and all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus
Hayo makofi hayatoshi kwa watoto. Mshangilie Yesu kwa ajili yao. Mshangilie Yesu, sisikii vikelele na vifujo kwa watoto wao. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana watoto. Nikaribishe igizo, washangilieni wakiwa wanashuka. Mkiwapigia makofi mnawatia moyo na watafanya zaidi vizuri zaidi. Haleluya. Bado hamjaona, mwambie jirani yako bado hujaona. Kama hujajifunza kwenye dansi, hujajifunza kwenye presentation, haya igizo hili hapa. Haleluya. Nikaribishe watu wa igizo. Kanisa langu lenye mguso, njoni, njoni, njoni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jumapili iliyopita tulikuwa tuna kipindi cha mavuno na tukasema kuna watu ambao watakuja kuahidi kanisani, nakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nakaribisha watu wote wenye mahitaji.
Asifiwe. Yesu asifiwe. Wanaoahidi kwa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi Anania na mke wangu tunaahidi kuwa tutauza kiwanja chetu na kuleta fedha yote kanisani. Kazi ya Mungu lazima iendelee, yaani mpaka mseme. Wenye mahitaji lazima wakizi mahitaji yao, ubaya ubwela.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bado sijasikia kelele. Kwa leo tumeishia hapa na mimi tufunge kwa neema.
Ukae na sote sasa na hata milele. Amen.
Enendeni na amani ya Bwana.
Karibu sana, karibu sana.
Haya, karibu sana. Vipi?
Asante. Kiwanja changu kinaanzia kuanzia hapa mpaka kule ni hatua 7. Na kuanzia hapa mpaka kule ni hatua 18. Hapo
Hapa hivi naotesha maparachichi, malimao, yasipo nani, yasipoota vizuri na kuja kukamulia kwa samaki.
yanaota.
Yanaota vizuri hadi mahindi.
Ndio.
Haya, yasipoota na kwenda naenda kusaga.
Unakuja kuni unaenda kunisaga.
Haya. Na mahindi hapa. Kwanza utanifanyia kwa shilingi ngapi?
Hapo nakufanyia milioni 6.
Punguza wewe.
Basi milioni 5 hapo.
Hapo sawa.
Wewe mbaili yo.
Milioni 6. Mbaili unyama. Haya, hapo imeisha hiyo. Hesabu kabisa. Usije ukaniletea. Oh, ulinipa 500. Maana hujui kusoma.
Imekamilika kabisa.
Ndio.
Sababu chukua 150,000 na mimi nachukua 150,000.
Hatutaweza kuipeleka yote kanisani.
Hapo tupeleke yote.
Ibada ya pili, Mchungaji Petro karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namkaribisha
Walioleta ahadi zao,
Nawakaribisha wale ahadi zao. Karibu mtumishi Anania, karibu.
Asante sana.
Hii ndio hela yote ambayo mmetoa kanisani baada ya kuuza kiwanja.
Ndio, ndio hiyo.
Ni yote kabisa.
Ndio, ndio yote kabisa.
Ila uje unidanganye mimi, unamdanganya Roho Mtakatifu.
kisha habari yake.
Wewe, bebeni.
Wale wanaochelewa ibada, Safira huyo hapo.
Safira. Safira. Hebu njoo. Hii ndio hela yote ambayo mmetoa baada ya
Hiyo ni yote.
yote kabisa.
Jamani, ni yote.
Una hakika?
Yesu wangu. Ni yote hiyo.
Umeona hii miguu iliyotaka hapa kumchukua mume wako, itakuja na yeye kukuchukua. Ila ujue, unidanganye mimi, unamdanganya Roho Mtakatifu. Wewe, bebeni.
Kanisa la kwanza lilikuwa ni kufa tu. Ukimdanganya Roho Mtakatifu umeenda. Wale wa ahadi za mwaka mpo?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Anania na Safira wamedanganya madhabahuni kuwa wametoa hela yote baada ya kuuza kiwanja, kumbe wametoa nusu. Kwa hiyo tusifanye hivyo tena, sawa? Tusifanye hivyo, sawa? Hiyo ni dhambi, sawa? Kwa leo tunaishia hapa. Tuseme neema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye igizo mliloliona linatufundisha kwamba tukiweka nadhiri mbele ya Mungu tunatakiwa kulitimiza na tusiwe tunadanganya. Amen.
Makofi haya hayatoshi jamani. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Mnaweza kwenda kukaa, watoto wazuri. Watoto wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo watoto wana vipaji vingi. Amina. Amina. Na naamini tumepata ujumbe. Tumekuwa tukijifunza somo la nadhiri, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo unapokuwa unamwahidi Mungu, hakikisha unafanya kwa uaminifu na usidanganye. Basi wakati huu nitamkaribisha tena Gladi Panja kwa ajili ya wimbo mmoja, alafu tutaendelea. Gladness Panja, karibu. Tumpigie Bwana Yesu makofi anaposogea mahali hapa. Hayo makofi hayatoshi wazazi jamani.
Nimelifanya uliloniambia, nijenge hema ya kukutani, si mimi na watu, bali mimi nawe, ili tuzungumze, tuongee. Nimelifanya uliloniambia, hema yetu ni iweke mbali, si mbali na wewe, bali mbali na watu, ili tuzungumze, tuongee. Sadaka ya dhambi imeshatolewa, ametoa Yesu kuhani mkuu, mpatanishi wa mimi na wewe, ili tuzungumze, tuongee.
Fanya zaidi ya hivyo, unaweza ukafanya zaidi. Unaweza ukamshangilia Mungu zaidi kwa ajili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vile Mungu ameweka karama ndani ya watoto. Ni kazi ya sisi wazazi kuvilea hivi vipaji, si ndio? Kwa hiyo mtoto wako kama ana kipaji, kama ana karama fulani, ipalilie. Haleluya. Sasa hivi tutafuata fashion show and then tutakuwa tumemaliza ratiba ya watoto. Wale wa fashion show kama wako tayari, niwaombe. Wakiwa wanakuja tunawashangilia. Fashion show karibu. Hizi ni professional na hao ni maloya.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanasheria.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanasheria.
V50.
Wamependeza hawajapendeza? Haya, tuwaone wengine wakija kwa haraka haraka. Professional hizo. Mnawashangilia wakiwa wanakuja na catwalk nzuri kabisa. Hem, tusikie hawa ni wanani hawa? Sijui ni walimu, sijui.
Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nilipeke kaa nami Baba yangu wewe, kaa nami.
Sisi ni walimu, tunafundisha watu kuondoa ujinga na kuongeza maarifa.
Sisi ni walimu, tunafundisha watu neno la Mungu na kupata maarifa.
Shangilie walimu wa kesho hawa. Shangilia makofi kwa ajili ya walimu. Haya, ngoja tuone wengine wanaokuja kwa haraka. Haya, tumshangilie Yesu. Hawa nadhani hawana haja ya kujitambulisha, tunawaona. Yes, machief kuka hawa.
Sisi ni wapishi tunaopika vyakula vya watumishi ili wapate nguvu ya kumtumikia Mungu.
Haya, tumshangilie Mungu kwa ajili ya wapishi. Haya, wengine waje kwa haraka haraka. Tuone hawa professionals wengine na vazi lao. Haya, tuwashangilie. Hawa ni madaktari. Wamependeza sana. Future za watoto wetu ziko salama.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wauguzi, tunaangalia na tunaangalia afya za wagonjwa kwa ukaribu kama vile Roho Mtakatifu alivyokuwa karibu nasi.
Haleluya, mshangilie Yesu. Hawa ni wauguzi lakini wamejaa roho pia. Ukienda kutibiwa na hawa hakika utapona. Haya, wengine waje. Haya, tumshangilie Yesu kwa ajili ya mainjinia hawa.
You can't hide.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wahandisi, tunajenga majengo imara na ya kisasa. Tunajenga kwenye msingi imara, yaani Yesu Kristo.
Atafananishwa na mtu mwenye akili atakayejenga nyumba yake juu ya nini? Hawa ndio wanaojenga nyumba juu ya mwamba. Tuwashangilie. Haya, wengine kwa haraka. Chap chap. Tuwashangilie wakiwa wanakuja, wamependeza sana. Kwa pozi kabisa hawa, sijui ni kina nani, tuwasikie.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Tuwashangilie kwa makofi. Yesu ndio anayeponya, Yesu ndio mponyaji. Haleluya. Haya, niwakaribishe wengine kwa haraka. Hawa bado sijajua kwa kweli. Hebu ngoja tusikie.
Sisi ni masekretari, tunasaidia watu katika maofisi.
Kama ambavyo Roho Mtakatifu hutuongoza. Asante.
Tuwashangilie masekretari hawa. Wamejazwa roho kabisa. Wakiwa pale ofisini, ukiingia wanakupokea na nyuso za tabasamu wakiwa wamependeza huku wakimhubiri Kristo. Haya, tuwashangilie wengine hawa wanakuja. Hawa sijui ni wainjilisti hawa. Hebu ngoja tuone. Mitume na manabii. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wachungaji, tunachunga na kukamilisha kanisa la Mungu. Amen.
Na Yesu ndio mchungaji mwema. Tuwashangilie wachungaji hawa, injili iende mbele. Haleluya. Haya, tuone wengine hawa wanakuja kwa haraka haraka, wengine waje. Kwa Yesu kuna kila kitu, kwa Yesu kuna raha. Hem, tumsikie huyu ni nani huyu?
Mimi ni mchungaji, ninafunga magoli kwa uwezo wa Mungu Baba.
Hata kwenye michezo Yesu ana watu. Haleluya. Sio kumzuia mtoto wako kucheza kwa sababu tu unahisi michezo sio kitu kizuri. Kuna walio wachezaji na wameokoka na wanamtangaza Kristo katika michezo yao. Haya sasa.
Mimi ni mkulima, ninapanda na kuvuna, ni raha iliyoje!
Sema hiyo imeisha. Wakulima na Yesu ndio mzabibu na hawa ni matawi. Haleluya. Amen. Niwakaribishe wengine kwa haraka haraka. Safi kabisa, amependeza, anakuja pale kwa madaa kabisa. Tumshangilie. Acha wivu wewe, mshangilie. Haya, tumshangilie. Makofi, makofi jamani, makofi.
Mi ni rubani, ninaongoza ndege kama ambavyo Yesu anatuongoza maisha yetu.
Amen. Tumshangilie Yesu. Haya, mwingine. Wanapita. Haya, sasa hivi wanapita wote katika mavazi yao na taaluma zao na professional zao. Tuwashangilie wakati wanakuja. Tumshangilie Yesu, wamefanya vizuri sana. Tunaona hapa kuna wachungaji, kuna malawyers, kuna walimu, kuna wahandisi, kuna madaktari, kuna wauguzi. Wote hawa, kuna wapishi, wote hawa wameokoka, wanampenda Yesu na injili inasonga mbele, wanamtangaza Yesu katika karia zao. Tumshangilie Yesu. Wamependeza sana. Inapendeza kama nini kuwa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Wamependeza hawajapendeza jamani? Haya, Mungu awabariki sana professionals. Mungu awabariki sana maloya, madaktari. Tunaweza tukarudi. Yes, wanawapungia pale wapishi, wachungaji, wainjilisti, wakulima, wacheza mpira. Wote hawa Mungu awabariki sana. Tushuke tukiwafurahia kwa makofi wakati wanashuka. Nashuka kwa mstari. Haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wazazi msichoke. Amina. Amen. Tuna siku moja tu katika mwaka mzima wa kuonyesha vile vitu vingi sana walivyonavyo watoto. Basi wakati huu sisi kama idara ya watoto na watoto kwa ujumla tumeandaa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie makofi na vigeregere vingi. Amina. Sisi kama watoto tunalelewa, tuna wazazi. Kwa hiyo tunazo zawadi kidogo kwa ajili ya wazazi wetu. Wakati huu nitaomba nimnyanyue mama na baba Bishop. Amina. Makofi kwao jamani. Amina. Na watu wa sound tunaomba kamziki kazuri kabisa. Wakati watoto wanatusaidia kwenda kupeleka zawadi hii, tunaomba tuwasumbue mje hapa mbele. Amina. Amen. Makofi kwa baba na mama yetu jamani. Amina. Kwa niaba ya watoto wengi wa kanisa hili, tunapenda kuwakabidhi zawadi hii kwenu baba na mama. Makofi mengi na vigeregere. Amina. Mungu awabariki sana mama na baba. Asante. Basi wakati huu pia tunapenda kuwanyanyua mchungaji kiongozi Pastor Dennis pamoja na mama Pastor. Karibuni mbele, makofi kwao wanaposogea mbele. Jamani, hayo makofi hayatoshi, makofi mengi. Amina.
Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nilipeke kaa nami Baba yangu
Makofi mengi watoto wanapokabidhi zawadi hii.
nami, Mungu wangu wewe, kaa nami, kaa nami,
Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sisi kama watoto tunapenda kushukuru kwa nafasi nzuri ambayo mmetupa siku ya leo kutumika madhabahuni. Amina. Baba karibu.
Haleluya. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Mwambie jirani yako, ongeza makofi kwa huyu Yesu. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivyo. Unaweza tena ukaongeza makofi kwa Yesu. Amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana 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 sana. Nataka tuwalete watoto mbele na walimu wao. Nataka kama kanisa tuombe kwa ajili yao na hasa kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya. Watoto wasogee mbele. Nataka tuwaombee, lakini tuwaombee na walimu wao. Mmefanya kazi nzuri sana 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 sana. Tuwaombee ili Mungu aendelee kuwajaza na nguvu ya Mungu iendelee kuachiliwa juu ya maisha ya kwao. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Amen. Yeah. Wanataka kuchukua upako wa madhabahuni, ni sawa tu, hamna shida. Haleluya. Unaweza ukasimama pale ulipo mzazi, hebu tamka uzima, tamka uzima, tamka uzima, tamka afya, tamka nguvu ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Na najua kuna wazazi ambao wameandaa pia sadaka na wanataka kuwatolea watoto wao sadaka pia. Na ninyi sogea mbele, tuliwatangazia kama ni mzazi na unataka kuambatanisha sherehe hii ya watoto pamoja na sadaka yako, ni muhimu sana kuwa unawatolea watoto wako sadaka na kutamka kitu kwa ajili yao. Unaweza ukaja ukaungana pamoja nao. Sogea tu mbele, sogea tu mbele. Mungu amewapa uzima, Mungu ameachilia afya, nguvu ya Mungu imeachiliwa juu ya maisha yako. Kimbia tu mzazi, tukomboe muda tafadhali. Haleluya. Nyosha tu mikono. Watoto funikeni macho tuombe, funika macho tuombe. Funika tu macho tuombe. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto hawa ambao wamesimama katika madhabahu hii pamoja na walimu wao. Nakushukuru kwa ajili ya mwaka huu mmoja ambao Baba umewatunza, umewalinda na umewahifadhi. Katika mwaka huu tumeona uzima wako na afya yako ya kimbingu ikitawala katika kanisa letu. Asante kwa kuwa katika mwaka huu uzima wako umekuwepo, hakuna ajali, hakuna Vifo, hakuna chochote kibaya ambacho kiliwapata watoto wetu kwa mwaka huu. Mungu, tunasimama leo mbele zako kukurudishia sifa, kukurudishia heshima, kukurudishia adhama, kukurudishia utukufu, jinsi ambavyo umetulindia watoto wetu, jinsi ambavyo umewalinda walimu wa watoto hawa, lakini zaidi sana jinsi ambavyo umetulinda sisi wazazi wa watoto hawa. Baba, tunajua sio kwa nguvu zetu wala sio kwa uweza wetu, na ndio maana tunasimama mbele yako kusema ni asante Bwana, asante mfalme wetu. Nami nasimama kama mtumishi wako kuomba tena kwa mwaka mwingine ambao wanauanza leo wa kikanisa katika idara ya watoto. Ninazidi kuwaombea maisha marefu, nazidi kuwaombea uwafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa watoto hawa, Mungu, wataishi ili kuzitimiza siku zao na makusudi waliokuja kuyafanya hapa duniani. Baba, ninasimama mbele zako, mimi pamoja na wazazi wao, mimi pamoja kama mzazi, tukiwa tumeshika sadaka katika mikono yetu. Baba, tunaileta sadaka hii kwa ajili ya watoto wetu mbele zako. Tunataka tuitoe kwa moyo wa shukrani tukisema ni asante, lakini Baba, kukuomba ya kwamba kwa mwaka mwingine tena utulindie watoto wetu, uwatenge na magonjwa, uwatenge na uharibifu, uwatenge na kila silaha na kila mshale ambao adui ataurusha katika maisha yao. Tunatamka ya kwamba Baba, mabaya hayatawakaribia wao, wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yao. Mungu, hata wazazi wale ambao wameamua kushika sadaka leo na hawana watoto, wanafanya hatua ya imani kukuamini kwa ajili ya uzao, kukuamini kwa ajili ya matumbo yao kufunguka katika jina la Yesu. Baba, kwa kadri ya haja ya moyo wao, mwakani majira kama haya, na wao wakawa wanakumbatia katika mikono yao. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wema wako na uaminifu wako unaachiliwa katika maisha yao katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana watoto. Karibu na wazazi wenu, mtoe sadaka yenu ya shukurani pale. Karibu, kama mzazi uliandaa sadaka yako, toa tafadhali sadaka yako kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtoto wako na vile ambavyo Mungu amemlinda katika mwaka huu. Watoto, turudi katika sehemu zetu za kukaa. Rudi katika sehemu yako ya kukaa tafadhali. Tafadhali rudi tu mahali pale. Naomba muwasaidie, naomba muwasaidie, muwasaidie. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.